Mpendwa msikilizaji wa Sibuka TV, ninayo furaha kukusalimu katika jina la Yesu. Habari za asubuhi. Ninaamini ya kwamba Mungu amekulinda usiku wote wa leo na Bwana ametupa neema kuiona siku njema ya Jumanne. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha neno la siku. Leo tutaenda kujifunza neno kutoka kitabu cha Waebrania ule mlango wa 5 na mstari wa 11 hadi ule wa 12. Waebrania mlango wa 5 mstari wa 11 hadi ule wa 12. Biblia inasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Naomba nirudie. Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu maneno ya kwanza ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku njema ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi wako siku kucha, na hatimaye umetupa neema ya kulisikia neno lako asubuhi ya leo. Ninakukaribisha Baba yetu, useme na baba huyu, mama huyu, kijana huyu na binti huyu kupitia neno lako. Asante kwa sababu unatuwazia mema na unatupenda siku zote, katika jina zuri la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Mpendwa wangu na msikilizaji wa Sibuka TV, asubuhi ya leo tunapoianza siku, nataka nizungumze na wewe juu ya hasara ya kuwa mvivu katika kulisikia neno la Mungu. Nataka nizungumze na wewe juu ya hasara ya kuwa mvivu wa kulisikia neno la Mungu. Katika neno ambalo nimelisoma asubuhi ya leo, tunamwona mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania anavyozungumza na ndugu zetu waliotutangulia. Tunaposema kitabu cha Waebrania, tunamaanisha ujumbe ambao Mungu alimpa huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania kusema na Waebrania. Kusema kweli, hata mwandishi wa kitabu hiki hajulikani, kwa sababu wanadai au tunapochunguza sana huu waraka, maneno mengi ya waraka huu yalikuwa yanagusa sana taratibu za ibada ya Waebrania au Waisraeli kifupi, au Wayahudi kwa jina lingine. Ni kitabu ambacho kilikuwa kinahusu watoto wa Ibrahimu moja kwa moja. Kwao waliandikiwa waamini wa Kiebrania ambao baada ya kuokoka walikuwa wanajitahidi sana kutunza taratibu za ibada zao za Kiyahudi. Kwa hiyo mwandishi akaandika ili kusudi awanyoshee, akitaka kuwaeleza ya kwamba sasa njia sahihi na maelekezo mazuri yanayofaa, yasiyohitaji sheria, yasiyohitaji mtu kujizuia kwa nguvu zake ili ampendeze Mungu, yamekuja, na yamekuja kupitia mwana wa Mungu aliye hai, yani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu hiki aliacha kujitambulisha kwa sababu aliogopa yamkini Waebrania wakawa na hasira juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikusomee tu kidogo kwa faida yako mwanzo wa kitabu hiki cha Waebrania. Katika ule mstari, ule mlango wa kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 4, naomba nisome maneno haya.
Maana ni vizuri pia uangalie au ujue ni kwa nini kitabu hiki hakijaonyesha kwa uwazi mwandishi wake. Huyu mwandishi kwa vyovyote vile inaonekana alikuwa ni Myahudi, lakini alishindwa kujitambulisha akihofia kwamba Wayahudi wenzake wangemchukia. Lakini Roho Mtakatifu alimtumia kunyosha mambo hususani juu ya taratibu zao za ibada, na akawa anawaonyesha ni kwa namna gani sasa wanapaswa kutembea katika Agano Jipya au katika mambo mema ambayo Yesu Kristo, yeye ambaye ni utimilifu wa sheria, yeye ambaye amepewa jina lipitalo majina yote, yeye ambaye amekuwa kiongozi sasa wa kutupeleka mbinguni. Amekuja, ameeleza, ametupa njia, ametupa namna ya kufanya ili tumfikie yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema iwe Waebrania 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu hiki anapoanza kuzungumza juu ya mambo ya wapasayo Wayahudi au Waebrania kuyafanya, anaonyesha namna gani Yesu amechukua nafasi ya juu. Si kwamba manabii waliotangulia kina Musa na wengine ambao Mungu aliwatumia kuleta ujumbe kwa wana wa Israeli, sio kwamba hawafai, ila mwandishi wa kitabu hiki anaonyesha sasa utimilifu umefika. Anasema Mungu ambaye zamani alisema na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Na anaonyesha ni kwa namna gani amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anapoandika waraka huu anawaandikia watu ili hao Waebrania hususan, anawaandikia ili kusudi wajue wapi waelekeze macho yao, wapi wapate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 17 mstari wa 30 na wa 31. Na huyo mwandishi ambaye ni Luka naye anajaribu kuzungumza namna gani Yesu amerithi jina lipitalo majina yote. Naomba nisome maneno haya kwa sababu yanaenda pamoja, ili tunapojifunza neno la uzima kupitia kitabu cha Waebrania mahali ambapo nimesoma tuweze kuelewana vizuri. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30 na 31 anasema maneno haya: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo mwandishi wa Waebrania na mwandishi wa Matendo ya Mitume wote wanazungumza kitu kimoja. Wanaonyesha ni kwa namna gani Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo yeye. Lakini pia wanaonyesha ni kwa namna gani amechukua nafasi ya juu kuwapatanisha wanadamu wote. Haijalishi ni Waebrania kwa asili, haijalishi ni wa mataifa kama sisi na wengine, lakini kwa kumwamini Yesu Kristo wote tunahesabiwa haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika neno ambalo nimelisoma kitabu cha Waebrania mlango wa 5 mstari wa 11 na wa 12, nataka nizungumze na wewe kifupi asubuhi ya leo juu ya uvivu wa kusikia neno la Mungu. Uvivu wa kusikia neno la Mungu. Nizungumze juu ya hasara inayotokana na uvivu wa kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo kama unaandika, andika hasara ya kuwa mvivu katika kusikia neno la Mungu. Hapa mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema kwamba ana maneno mengi ambayo angependa aseme na Waebrania. Ana mambo mengi, ana siri nyingi za ufalme wa Mungu. Ana mambo mengi ambayo angependa ayaweke wazi. Lakini imekuwa shida kuwaeleza hawa Waebrania. Imekuwa shida kuyaweka wazi kwa Waebrania. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa wazito wa kusikia neno la Mungu. Tena wamekuwa wanahitaji maziwa, yani mafundisho mepesi mepesi, mafundisho laini, wala sio mafundisho magumu, mafundisho ya juu kidogo, ili waweze kukulia wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu sikiliza anavyosema. Ambaye tuna maneno mengi ya kunena habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa mwandishi wa Waebrania aliona ni shida, aliona ni tabu, aliona ni mzigo kuwaeleza Waebrania mambo mengine ya muhusuyo Mungu, mambo mengine ya husuyo ibada, mambo mengine ya husuyo utakatifu, mambo ya nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu walikuwa ni wavivu wa kusikia neno la Mungu. Kwa lugha nyingine, walikuwa ni wazito. Tatizo alilokuwa nalo Waebrania wa siku zile ndio tatizo ambalo leo lipo katikati ya kanisa. Mpendo wangu unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, babu unayenisikiliza, nataka nikuulize, ni mwepesi kiasi gani kusikiliza neno la Mungu, kulishika na kulitenda? Una wepesi kiasi gani? Au umekuwa mvivu pia wa kusikia? Tunaposema kuwa mvivu wa kusikia, manake unakuwa mzito. Hata Mungu anaposema na wewe, kutii, kukubali na kutenda inakuwa ni shida kwako. Jambo hili liliwapata wenzetu. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania alishindwa kuweka wazi siri nyingi, alishindwa kuzungumza mambo mengi. Aliwaona ni wazito, aliwaona hawako tayari, aliwaona ni wavivu. Walikuwa wavivu wa kusikia. Nilipokuwa natafakari maneno haya, sio kwamba Mungu hakusema nao, lakini namna alivyokuwa akisema, walikuwa ni wazito, hawakuwa wepesi, hawakutenda kwa wepesi. Matokeo yake, kwa lugha nyingine, iliwachukua muda mrefu kujifunza maneno ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Roho hii ya uvivu ya kutokusikia neno la Mungu ni roho ambayo inaliandama kanisa sasa. Katika siku za leo, Mungu hajifunui sana kwetu. Mungu hajidhihirishi sana makanisani, kwa sababu watu wamekuwa wazito wa kusikia neno la Mungu. Hebu sikiliza mstari wa 12. Anasema, Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, walipiga mark time, walisimama pale pale. Yamkini hao watu walikuwa na mwaka mmoja katika wokovu, lakini bado walihitaji kufundishwa faida za kuomba, faida za kutoa. Walihitaji kukumbushwa umuhimu wa kuwahi ibada. Walihitaji kukumbushwa umuhimu wa mkesha. Haya ni mafundisho ya awali kabisa, ni maziwa kwa mtu wa kiroho. Mambo ya mikesha, mambo ya faida za kuomba, mambo ya kutembea na Bwana katika njia iliyonyoka, kuishi maisha matakatifu, mambo ya kujazwa Roho Mtakatifu ni mafundisho ya awali. Mtu anapoamini anafundishwa. Lakini mwandishi wa kitabu hiki anasema hao watu wenzetu walikuwa ni wavivu. Mpendo wangu naye nisikiliza, vipi kwako leo? Umekuwa mwepesi kiasi gani kusikiliza neno la Mungu na kulitii? Umekuwa mwepesi kiasi gani kupokea mafundisho ya awali, kuomba? Unaposema mtu amekuwa mvivu wa kusikia, manake si mtendaji kwa lugha nyingine, au hayaweki katika matendo yale mambo ya kwanza anayofundishwa baada ya kuokoka. Mambo ya kwanza, mambo ya kushuhudia kwamba umeokoka sasa mkiri Yesu mbele ya watu, usimwonee Kristo usimwonee Kristo aibu. Usione aibu kusema nimeokoka, ninampenda Yesu, nilikuwa mlevi, sasa nimeacha ulevi, nilikuwa kahaba, Bwana ameniokoa, nilikuwa hivi na hivi, nimeacha, Bwana amenigeuza, Bwana amenibadilisha. Hayo ni mafundisho ya awali. Mtu anapoomba, amini, mtu anapookoka anaanza kuambiwa sasa wewe umeokoka, usitende dhambi tena, acha maisha mabaya, anza kuomba, anza kushuhudia, anza kusoma neno la Mungu. Wengine anaambiwa anza sasa kufunga na kuomba. Labda ni mara ya ana mwezi mmoja, mtu anaanza kuambiwa anza kuomba. Hayo ni mafundisho ya awali. Sasa wenzetu walikuwa ni wazito, hawakupokea kwa wepesi, hawakufanya mambo haya kwa wepesi, walikuwa ni wazito. Ndio maana mwandishi ni kama anasikitika, anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Maana iwapasapo kuwa waalimu, maana muda mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna hasara ya kuwa mvivu wa kusikia neno la Mungu. Tunaposoma kitabu cha Zaburi, hebu nikuonyeshe kitabu cha Zaburi ule mlango wa 95. Wana wa Israeli hawakuweza kufikia yale ambayo Mungu alitaka wayafikie. Wataalamu au wadadisi wa neno la Mungu wanasema wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa ni safari fupi sana, isingaliweza kuwachukua muda mrefu kama ambavyo iliwachukua, na hatimaye wote wakaangamia jangwani, ukimwacha Joshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune. Sababu iliyowafanya wakaangamia wote au wakazunguka miaka 40 jangwani bila kufika Kanaani ni kwa sababu ya kuwa wavivu wa kusikia neno la Mungu, Wavivu wa kusikia maelekezo ambayo Mungu alikuwa anawapa kupitia mtumishi wake Musa. Walishindwa kufikia Kanaani, walishindwa kupata mema ambayo walikusudiwa. Mungu alipokuwa anawaokoa kutoka Misri, alikuwa na lengo la kuwapeleka Kanaani. Anasema nitawarudisha. Anamwambia Musa, mwambie Farao awape ruhusa watu wangu wakaniabudu nyumbani Kanaani, niwarudishe katika nchi ambayo nilimwahidi Ibrahim na Isaka na Yakobo kwamba nitawarudisha. Maana Mungu alisema na Ibrahim kwamba baada ya miaka 430 nitawarudisha watu wao, kizazi cha nne nitawarudisha, nitaurudisha uzao wako katika nchi unayosimama sasa. Kwa hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwamba warudishwe, lakini kwa sababu ya kuwa wavivu wa kusikia, ndugu zangu wenzetu walipata hasara sana. Hebu tusome kitabu cha Zaburi ule mlango wa 95 mstari wa 9 mpaka wa 11. Maneno ya Mungu yanasema hivi: hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile. Nikasema, hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Hebu sikiliza maneno haya. Moyo wa Mungu unasikitika. Mungu anasikitika. Na mimi nilipokuwa natafakari somo hili, kwani Mungu anasema miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile. Ukichunguza sana, walikuwa wavivu wa kusikia maelekezo ambayo Mungu alikuwa anawaambia. Mtu mvivu wa kusikia manake ni mtu mkaidi, ni mtu asiyetii. Kwa hiyo miaka 40 wana wa Israeli walizungushana na Mungu jangwani, hawakuweza kufika Misri. Ni kwa sababu walikuwa wavivu wa kusikia, wavivu wa kuelekezwa, wavivu wa kuongozwa. Hawakuwa watiifu chini ya viongozi wao. Musa alipoenda mlimani kuchukua amri 10 za Mungu kama Mungu alivyomwambia, panda huku uje nami nitakusikisiza maneno ambayo utawapelekea. Siku 40 tu Musa yuko mlimani, tayari hawa watu wameasi. Walikuwa wavivu wa kusikia, hawakuwa wepesi wa kusikia. Mtu mwepesi maanake ni mtu laini. Mtu mwepesi wa kusikia ni mtu laini, ni mtu anayekubali kuongozwa, ni mtu anayekubali kuonyeka. Ni rahisi kwake kugeuka mbele za Mungu, kumgeukia Mungu na kutenda yale ambayo anaelekezwa. Sasa wana wa Israeli miaka 40 ilihitaji wafundishwe usiabudu miungu mingine ila mimi. Ilibidi waambiwe usiue, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo na kadhalika na kadhalika. Miaka yote 40. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wavivu wa kusikia. Hiyo ni hasara ya kusikia neno la Mungu. Kuwa mvivu wa kusikia neno la Mungu, hasara ya kuwa mvivu wa kusikia neno la Mungu, hasara ya kutokutii. Unakuwa na uvivu wa kuomba. Unajua, ukiwa na uvivu wa kuomba, uvivu wa kutenda mapenzi ya Mungu, hutasonga mbele, hutaenda mbele, hutayafikia mema yale yaliyokusudiwa. Kwa hiyo asubuhi ya leo, mpendo wangu naye nisikiliza, nataka nikuambie usiwe mvivu wa kusikia neno la Mungu. Kuna hasara, utazunguka mno kufikia mema uliokusudiwa uyafikie na Mungu. Yako mema, ziko baraka ambazo Mungu anataka tuzifikie, lakini kwa sababu ya uvivu wa kutokusikia utazunguka mno, utapiga mark time mno, utakawia, hutaweza kufika kule ambapo Mungu anataka. Miaka 40 Hao wana wa Israeli walizunguka na Mungu jangwani. Kwa lugha nyingine, walikuwa ni wazito, walikuwa ni wavivu wa kusikia. Nataka nikuambie, unaponisikiliza asubuhi ya leo, hebu jitathmini. Je, wewe si mvivu katika kumwomba Mungu? Si mvivu katika kutafuta uso wa Mungu? Si mvivu wa kuhudhuria ibada? Si mvivu wa kutenda yale unayoagizwa? Iko hasara ya kuwa mvivu kusikia neno la Mungu. Iko hasara ya kuwa mvivu katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania tumeona anasema, ambaye ni shida kuyanena mambo yake kwa sababu mmekuwa wavivu wa kusikia. Tuna mambo mengi, anasema tuna mambo mengi ya kunena. Na Mungu anapotuokoa, mpendo wangu unayenisikiliza, Mungu anapotuokoa anakuwa na mambo mengi ya kutuonyesha, mambo mengi ya kutufundisha. Ziko siri nyingi ambazo Mungu anataka tuzifikie, lakini tutazifikiaje tukiwa wavivu wa kusikia? Tutapataje zile baraka ambazo Mungu ametuwekea tukiwa wavivu wa kusikia neno lake, wavivu wa kulitenda neno lake, wavivu wa kutembea na Mungu kikamilifu, wavivu wa kuonyeka? Mtu anakuwa mzito, hakubali kirahisi. Kuna hasara. Nilikuwa naangalia maneno haya. Biblia inasema hapo waliponijaribu baba zetu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika, miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Kwa hiyo mtu mvivu kufanya mapenzi ya Mungu, Biblia inamwita ni kama mtu mpotevu. Nilikuwa nasoma kwa sababu ya kutokusikia maneno ya Mungu, hata Haruni na Miriam walishindwa kutambua huduma ya mdogo wao Musa. Katika hii miaka 40 Miriam alichangia siku 7 za kuwachelewesha wenzao kwenda Kanaani, na yeye mwenyewe akaja akafa, na Haruni akafa, hata Musa akafa. Hawakuweza kuingia Kanaani wote. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wavivu wa kusikia. Kusoma kitabu cha Hesabu, utasoma kwa wakati wako, ule mlango wa 12 mstari wa 15 hadi wa 16. Miriam alipopigwa na ukoma kwa sababu ya kumnenea Musa vibaya juu ya kuoa yule mwanamke Mkushi, Miriam alichangia siku 7 za wana wa Israeli kukaa bila kusafiri. Yote hayo ni kuona kwamba walikuwa wavivu wa kuongozeka, wavivu wa kutii. Ninapotaka kumaliza, nataka uone maeneo ambayo kuna uvivu ndani yako, uyagundue ili nikuombee. Kama ni uvivu wa kusikia, uvivu wa kutii, uvivu wa kutokuomba, uvivu wa kutokusoma neno la Mungu, uvivu wa kutokufunga na kuomba, nataka ugundue ili nikuombee. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ndugu huyu aliyenisikiliza asubuhi ya leo. Baba, tumejifunza hasara ya uvivu wa kusikia neno lako. Uko uvivu wa namna nyingi katika maisha ya kiroho ya mtu. Uko uvivu wa kutokufunga na kuomba, uko uvivu wa kuhudhuria ibada, uko uvivu wa eneo lile na lile. Wamona ndugu huyu aliyenisikiliza, katika jina la Yesu Kristo ninakataa uvivu wa aina yoyote wa kiroho ndani yake. Roho ya uvivu wa kusikia neno lako, roho ya uvivu wa kutokufunga na kuomba, roho ya uvivu wa kutokuwahi ibada, roho ya uvivu wa kutokwenda kwenye mikesha, roho ya uvivu wa kusoma neno lako. Ninakataa uvivu wa kila namna ndani ya mtu huyu, uondoe kwa jina la Yesu Kristo, awe salama, asiwe mvivu tu ya kazi yako, asiwe mvivu juu ya mambo yote ya kiroho, awe mwepesi na mwenye bidii katika kutenda. Mjalie katika jina la Yesu, amen. Mungu wetu akubariki, Mungu wetu akuinue, uwe na siku njema katika jina la Yesu, amen.